Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwendelezo wa Diva the Boss pamoja na Sheikh Abdulrazak Salum. Diva the Boss bado ameonekana amechukia sana kwa kitendo cha Sheikh Abdulrazak Salum kuweza kufanya interview na kudai kwamba Diva the Boss ni mbibi, hajiheshimu kila kitu kwenye mitandao ya kijamii. Amevumilia lakini amechoka Sheikh Abdulrazak Salum, na akasema amepata mtoto mdogo ambaye sasa hivi anamfanya anakuwa na amani, sio mbibi Diva the Boss. Sasa hapa amekuja Diva na kuandika ujumbe mwingine tena ambao anasema nilivyokulea ulipoumwa na watoto wako nilivyowalea kama wangu, nilivyomlea mzazi wako kama wangu. Wewe kuwa na adabu Abdulrazak, nina vitu vyako kibao vya kuongea. Ulitaka nivumilie skendo zako mpaka lini? Michepuko yako nivumilie mpaka lini? Legally I have my rights. If you want this battle, uta lose up vibaya sana. Nina haki zangu za msingi za ndoa, usijisahaurishe kuwa nina cheti cha ndoa. Nimeishi na wewe na sheria unaijua, na nina haki zangu za msingi. Wewe a real man will never go in media kuongea vile. Wewe watoto wako nililipa ada mahospitali, nalipa bills, nahangaika mahospitali mpaka madaktari wanashangaa. Anasema wewe, yani wewe ukalale nje, uzae nje, alafu niendelee kuvumilia. Nivumilie nini? Nani anataka kuvumilia hizo vitu? Hebu kuwa na wema, kuwa na heshima. Ukitaka battle, I will give you the battle, na utashangaa. I was your legal wife. Wewe ulimkimbia mzazi wako for 10 days. Nimemlea mzee wako anaumwa asubuhi na mchana na jioni, na yet nilikuwa nafanya kazi na hata alijua kwamba na hamna aliyejua napitia nini. Anasema kwamba nilimpa chakula kwa siku nilikuwa natumia 400,000, kwa siku 10 ni shingapi? Sasa kwamba have you ever mie kunifanyia? Sasa pia kwamba ninavyompenda yule mzee nitakustiri. Weka kimya, nina uchungu sana. Mimi ni mwanamke tena nastahili tuzo. Kuishi na wewe was a nightmare. Sasa kwamba need peace, I needed to find myself. Kwa kukwambia sitaki tena imekuwa sasa ni vita. Yani hiyo interview yako imenichafua wewe, kwamba imenichafua kweli kweli. Anasema kwamba sikuwa nalala na kuuguza, naendesha gari langu siku kucha na kupikia unaumwa. Wewe umekimbiwa na watu wote, unaniongelea vile mimi kwenye media. Anasema pia kwamba hospitali moyo unakupiga, unahisi unataka kufa, yet nilikuwa pale kukumbatia mikono yako. Anasema kwamba wewe nimetukanwa sana toka tuoane na wewe. Anasema kwamba sana yani bwana. Anasema kwamba wewe kumbe vinauma. Yani kila mtu hakuwa anataka niwe na wewe tena, wewe umenidhalilisha sana. Hizo DM za wanawake kuhusu wewe na kazi, kwamba kuhusu wewe na kazi. Nina grupu la wanawake very front row ready for you. Yani utazunguka kote, lakini wema wangu hauwezi kuupata. Nina uchungu sana kama mwanamke, nimepoteza hela yangu, nimepoteza muda wangu, na zaidi sawa kwamba nimetenda wema sana kwako. Sawa kwamba so shut up. So huu ni ujumbe ambao Diva the Boss ikaweza kumwandikia tena kwa mara nyingine Sheikh Abdulrazak Salum. Akasema pia kwamba the question is, kuna mtu alikulazimisha kufanya hayo yote? Usipende kumtendea mtu wema kwa kutaka kulipwa wema, kwa kutaka kulipwa wema. Sasa kwamba as long as ulifanya kwa mapenzi yako, shika hii itakusaidia hata katika maisha yako yajayo. Akaja akasema pia kwamba nice advice to her.
Kwa sababu kwamba hataki kulipwa, anaumia kudhalilishwa na alimpenda na kumjali, au huelewi wewe? Kwa sababu kwamba ni kweli huyo kaka kichomi, ila Diva the Boss ana shida. Yaani kwa hawa wanaume wa dunia hii atateseka mno, hajui kuishi nao. Alafu kumsaidia mtu na kumtangaza ni tabia mbaya sana. Akaja akasema pia kwamba akaongea hivi mwanamke mwenzenu kwa sababu ya kuumia, kwa sababu nyingine ukimsikia mtu anaongelea vibaya lazima anakuongelea vibaya, lazima utaongea yale yaliyopita. Ana uchungu jamani, ni kumuonea huruma tu mwanamke mwenzenu. Akaja akasema pia kwamba nikionaga mambo kama hizi zinatokea kwenye ndoa, anasema kwamba anajiambia mitano tena. Yakaja akasema kila nikisoma huu waraka na wa amani naona hospital bills. Kwa sababu kwamba muda mwingine fupisha habari na wewe, tunawahi kufuturu jamani, futari yenyewe tumeitiwa. Akasema pia kwamba sasa usipomuuguza mume wako unataka nani amuuguze? Au ulitaka ulipwe kwa kuuguza? Yakaja akasema pia kwamba ukiachana na mtu achana naye, wacha kujieleza sana. Kama anaongea yeye wacha aongee tu, wewe kujieleza sana unaonekana wewe ndo unaumia sana, si yeye. Ulimsaidia sijui kufanyaje, hivyo vyote vilikuwa na maana kipindi hiko uko naye, lakini kwa sasa hivi havina maana tena. So kaa kimya, mshukuru Mungu, kisha endelea na maisha yako mengine. Utanishukuru my dear baadaye. So of course watu wanatoa bwana, watu wanatoa ushauri wa maana kabisa. Watu wa maana kabisa. Watu wa maana kabisa. Mwingine pia akaja akasema, dada Diva, kila kukicha unazidi kujishushia heshima yako. Ni wangapi wameachana na wapo kimya, ila wewe kila unavogombana na wenzako unakuja mitandaoni, baba wapo, kwamba baba wapo, mama wapo, kwa nini unajishushia heshima kila siku? Hebu wacha hizi mambo please. Anasema kwamba ushakuwa mtu mzima.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.